Taarifa hizi za uteuzi kwanza nilikuwa najua kwa sababu balozi alikuwa ameniambia hivyo. Siku hiyo nikaita washauri wa askofu, alikuwa ameshanitumia na barua ya kutoka Roma, hivyo nikaweza kuwaonyesha kwamba jamani, mambo yameniangukia hapa, majukumu yamekuja. Basi nikawaalika tuje tufanye kazi pamoja, kwa sababu wanapokuteua kuwa msimamizi wa kitume maanake ni kwa sababu baba askofu hawezi kumalizia. Hivyo kazi ina kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jimbo linaendelea vizuri na kwamba anafanya matayarisho na kuomba ili tuweze kupata askofu mwingine haraka, maombi, lakini akute mambo yako mazuri na tuwe tumetayarisha vizuri. Hiyo ndio ninachoomba wengine wote. Madaraka hakuna tofauti sana, kwa sababu wote wanaongoza jimbo na wote ni viongozi wa jimbo. Ile wa askofu wa jimbo manake huyu amewekwa kwa kudumu kwa niaba yake, lakini msimamizi wa kitume anafanya kazi hiyo kwa niaba ya Baba Mtakatifu. Na hiyo inafanyika hasa kama jimbo lio inakuwa halina askofu, hivyo wako katika nafasi ya mpito. Kwa mfano mimi nina miaka 74, hivyo siwezi kuwa askofu wa jimbo sasa hivi. Nami nangojea baada ya miaka 50 ya upadre, nangojea kustaafu. Lakini kwa sababu katika hali hii hapa, basi inabidi nichukue jukumu hilo, nisogeze jimbo mpaka mchakato ufanyike wa kuweza kupata askofu mwingine. Nina miaka 74, hiyo tayari inatosha. Miaka 75 na staafu. Sasa ukiwa askofu miaka 74 hapo ufanyeje? Asante sana kwa sababu kazi ni nzito na kubwa, lakini Mungu yupo. Na mapadre wako wazuri sana, na watu wa Bukoba ni wazuri sana, na maaskofu wananipa support nzuri sana, hivyo sitegemei kupata shida.
Amina. Shukrani.
Asante sana.